Ziwa tunakwenda katikati ya nchi katika jiji la Dodoma ambapo kulikuwa na shughuli nyingine ya kutangaza nia naibu waziri wa fedha ambaye pia ni mbunge wa Iramba Magharibi aliyewahi pia kushika wadhifa wa naibu katibu mkuu wa CCM Mwigulu Lameck Nchemba, na ametangaza rasmi nia yake ya kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi CCM ili aweze kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Nchemba ametangaza nia yake mjini Dodoma na kwanza akaanza kueleza ni kwa nini amechagua kufanya shughuli hiyo katika mji huo badala ya wengine ambao wameamua kufanya shughuli kama hiyo katika maeneo ambayo yanatajwa ni asili yao.
Kwa kutangazia ukwetu, huku nikisema kutakuwepo na umoja na kutakuwepo na usawa kwa taifa zima, nitakuwa nimeanza kwa mguu kwa kukosea. Kwa hiyo niliona nitangazie yalipo makao makuu ya nchi yetu na makao makuu ya chama chetu ambapo ni Dodoma. Na Mungu akijalia nikishinda nitaapishiwa Dodoma, na ndio serikali itakuwa imeshahamia Dodoma.
Mwigulu Nchemba akaamua sasa kuzama kwa kina katika mambo ambayo anayoona ni muhimu kwa ajili ya kuleta ustawi wa taifa, moja ya mambo hayo ikiwa ni ulipaji wa kodi inayostahili.
Tegemea ni kila mmoja kulipa kodi anayostahili. Kumetokea na utaratibu ya baadhi ya makundi kubeba mzigo huo wa kuliendesha taifa. Watu kama wafanyakazi wasioweza kukwepa kodi na watu kama wafanyabiashara wadogodogo wasioweza kukwepa kodi wamekuwa ndio hao wanaoliendesha taifa. Tunapokwenda kwenye dhana ya kujitegemea, tunakwenda kila mmoja alipe kodi anayostahili, na wale wakubwa ambao ndo walikuwa hawalipi wanatakiwa walipe wanaostahili, ili tuachane na utaratibu wa kusamehe mwenye uwezo wa kulipa na kukimbizana na akina mama wajane wanaouza vitumbua kwenye vikapu. Jambo la pili, kujitegemea maana yake ni nidhamu ya matumizi. Nidhamu ya matumizi ni eneo lingine. Awamu zilizopita zimeimarisha mifumo kwa kiwango kikubwa, zimeimarisha mifumo, lakini kumetokea na utaratibu wa watu kutafasiri vibaya mifumo na kutumia vibaya mifumo. Tunakwenda kuziba mianya ya matumizi mabaya ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajitegemea. Na jambo la tatu, tunakwenda kukomesha kufanya kazi kwa mazoea. Tukikomesha kufanya kazi kwa mazoea, kuanzia kwenye makusanyo na kwenye matumizi, tutakuwa tumerekebisha, na ajenda yeyote Watanzania walionayo mbele yao itaweza kutimia. Na njia za kutimiza hayo, la kwanza, ili uchumi umilikiwe na Watanzania wenyewe na ili maendeleo yawe maendeleo ya watu na si maendeleo ya vitu pekee, ni lazima zile njia zinazowapatia watu kipato ziweze kuboreshwa. Watanzania mara nyingi sana wamesikia hili neno la kukua kwa uchumi, lakini wao wakijua, wao wakiona umaskini ndio uliokuwa.
Kama hiyo haitoshi, Mwigulu akatumia fursa hii kuweza kutuma ujumbe kwa wawekezaji waliomilikishwa viwanda katika zoezi la ubinafsishaji, lakini wakajifanyia ndivyo sivyo au wanavyojua wao badala ya kufanya kile ambacho kilikuwa ni lengo la kufanya ubinafsishaji huo.
Ya tano, nataka kuona nchi ikiingia kwenye uchumi wa viwanda na nataka kuona vijana wakifanya kazi kwa shifti usiku na mchana. Tutasimamia viwanda vile viweze kufanya kazi na kila atakayepewa dhamana ile aweze kufanya kazi. Tutasimamia na tutafanya kazi pia ya kufufua viwanda vingine vilivyokuwepo. Kuna jambo baya lilitokea kulipokuja kuuza viwanda vile. Kuna jambo baya ndani yake wasio waaminifu walilifanya. Ilipofanyika ile kama ya kuchochea kazi ile, nawapongeza sana waliofanya vizuri. Manake nakumbuka viwanda kama Kagera Sugar ilishakuwa mapori, wamefanya vizuri, sasa hivi inafanya kazi. Lakini wengine walipouziwa vile viwanda, moja, hawakulipa fedha waliotakiwa kulipa, hawakulipa. La pili, wengine hawakutekeleza mikataba iliyokuwa imewekwa katika namna ya kuendeleza viwanda vile. Walichofanya, walipochukua viwanda vile hawajalipa, wamechukua bure bure. Halafu la pili, hawakufuata mkataba. Walichofanya, wakachukua hati zile wakaenda kukopea na kufanya shughuli zingine. Hotuba hii wakumbushe walipe, na wale ambao hawakufanya vizuri kwenye mikataba yao waisome upya mikataba hii, waisome upya. Mali ya umma itabakia kuwa mali ya umma.
Rushwa ni miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania wengi vimekuwa vikiwakera mno katika siku za hivi karibuni, lakini pia Mwigulu Lameck Nchemba naye hakuliacha hilo wakati akitangaza nia yake ya kutaka ridhaa ya Chama cha Mapinduzi.
Jambo la rushwa. Rushwa hupofusha macho ya wenye akili. Rushwa hurudisha nyuma maendeleo. Sifa kubwa moja ya rushwa, inapindisha ukweli na inawanyima haki maskini. Sasa mazingira yaliyopo mpaka sasa, awamu zote zimejitahidi sana kujenga taasisi katika kupigana na vita hiyo ya rushwa. Kila wilaya kuna ofisi za TAKUKURU, mnajua kote mnakotoka. Sasa awamu ya tano tunakwenda hatua nyingine kuhakikisha kwamba yeyote anayepatikana na vitendo hivyo anachukuliwa hatua haraka na jambo hilo linakuwa fundisho. Tutakwenda kuitaja rushwa kama janga maalum na ushughulikiaji wa kesi zake ushughulikiwe kama jambo maalum. Kwa utaratibu wa sasa kuna mlolongo mrefu mpaka kujulikana jambo hilo na ukweli wake kujulikana. Kwa hiyo kila mtu anakadiria madhara anayoweza kuyapata kama atafanya vitendo vya rushwa.
Hayo ndo amekuwa ya Jumapili, hasa kutokana na kutangaza nia. Lakini kesho Jumatatu kunatarajiwa kuwepo shughuli mbili tofauti, moja kule Mwitongo Butiama mkoani Mara, wakati mtoto wa baba wa taifa Charles Makongoro Nyerere atakapojitokeza kutangaza nia, wakati huko mkoani Mbeya waziri wa nchi ofisi ya Rais asiye na wizara maalum Profesa Mark Mwandosya naye atakapokuwa na jinadi kuelekea tu katika kusaka kubeba bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba.